Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Pongeze injinia meneja wa TARURA kwa sababu wote najua wote tunampongeza na kweli anajitahidi, lakini kuna barabara ambazo ninazo pale ambazo ni changamoto, barabara kama nne ambazo zimeshalimwa, lakini pia kuna barabara za kuzibuliwa. Kuna barabara inayotoka Itilyo mpaka Kigogo, pale wananchi wameamua kujenga shule, lakini kuna kandarasi alikuja akajenga karabati, lakini pia akachimba sasa sehemu ile kupitisha hata nani zana za kupeleka pale inashindikana, watu wanatumia vichwa kusomba kwenda pale. Na alituahidi kwamba anakuja, akamtuma kiongozi wake akaja akaweka watu kuchimba na mtaro, yale maji yakashindikana. Lakini pia kuna changamoto pale kwenye kisima, chanzo cha maji ambacho chanzo cha maji kile kinachovunwa Itilyo ndiko kinachopelekea pale na nini mitaro ile inapeleka udongo pale. Kwa hiyo sehemu hiyo inabidi akazie yule mtu aje akamalizie pale na kuweka mwala.
Kusema kwamba ninampongeza Injinia Marwa wa TARURA kwa kazi njema anayoifanya. Sasa pongezi zimekuwa nyingi na hizi ni jambo jema.
Ndugu zangu waheshimiwa madiwani, mmempongeza sana mkuu wetu wa idara, meneja wa TARURA. Nataka niwaambie tu kwamba huyu alikuja huku akitokea Kilimanjaro ambapo tulifanya naye kazi wilaya moja, mimi nikiwa katibu wa CCM na yeye akiwa meneja wa TARURA. Nataka niwaambie, mshikeni vizuri. Huyu kijana ni kijana anayefanya kazi kwa uaminifu sana na kwa maadili makubwa sana. Sasa nimefurahi mimi kuja huku kumkuta kazi anazozifanya za uaminifu mkubwa kama alivyokuwa kule tulivyokuwa tukifanya naye kazi.
Hii changamoto kubwa kama ulivyoona na ambazo nazitambua zimejikita takribani kwenye kata kama 6 hivi, ambazo nakiri hata hatua ya utekelezaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya wakandarasi wetu hao iko chini. Sasa tukianza na Mheshimiwa kata ya Kemambo viti maalum, nina taarifa kutoka kwa Mheshimiwa diwani wa kata wenzako, na ndio tumepanga kutembelea hiyo barabara, na tuna utaratibu. Ile barabara ya Mlito Mwasisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ina takriban milioni 10 katika mpango wa utekelezaji, lakini ina matengenezo makubwa ambayo tumeyaomba kama matengenezo ya gari milioni 150, na tumepata hizo pesa. Sasa tunaweza tukahamisha ile milioni 10 ikaenda kufanya ile kazi. Kwa hiyo nafikiri hilo tumeshaongea na Mheshimiwa diwani mwenzako, utafika tufanyie maamuzi. Mheshimiwa Bosco ameulizia kuhusu barabara ya Lembumache International Market, ile barabara ambayo inakwenda kwenye soko letu lile la kimkakati, ile ina mkandarasi. Ni swala la muda tu, mvua zimetuzuia, lakini ukiangalia kuanzia inayotokea uwanja wa ndege Magena tumekwisha ilima mpaka pale. Kwa hiyo tutakuja kuiunga na ile nyingine iweze kufika pale. Mheshimiwa Juma Matiko ameelezea barabara nyingi takriban 3. Barabara mbili zina mkandarasi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mara kwanza alienda akafanya ile kazi, tukapita tukakagua na Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani alikuwepo, tukaona kazi ilikuwepo, ilikuwa inaendelea. Mheshimiwa mbunge akapanda kwenye greda akaendesha, tukapiga picha, lakini ilifanyika haikukidhi kiwango. Kwa hiyo tukamrudisha tena yule mkandarasi, na hata pesa yake hatujalipa. Kwa aliporudi juzi kurekebisha zile barabara, mvua ikamkuta. Ndio hiyo ambayo ameelezea kikao chako kuwa kuna barabara ambayo udongo umeacha. Kwa bila shaka mvua hizi zikipungua kidogo, yule atarudi atafanya kazi, atakamilisha kazi yake na sisi tutalipa. Lakini kuna barabara ambayo imeitaja ya kutoka Msege kwenda Kewanja. Barabara hii Bila shaka ilifunguliwa katika mpango wa CSR na ni barabara ambayo haiko kwenye kanzidata ya TARURA. Sasa kazi ambayo inatakiwa ifanyike ni Mheshimiwa Diwani kuiibua kwa utaratibu rasmi iweze kuja kwenye bajeti ipite. Barabara Mseke Maini tulipita na yeye na tukafanya kikao na Mheshimiwa mbunge pale kwenye kata yake. Hiyo tumeitengea milioni 40 kwenye bajeti ijayo. Kwa hiyo bado jukumu la kuibua nalirudisha kwake. Yeye ndo atalifanya, basi sisi tutaleta katika baraza lako itapitishwa. Lakini natambua kero ambayo anaipata, ni ahidi. Kwa basi sasa tutafanya tena ziara nyingine kwake ili tupite pamoja na yeye.